Kwa jina naitwa Mhandisi Elly Dismas Mtaki, ni project engineer kwenye mradi huu wa tunauita Ujiji Kibirizi, kwa maana ya tunajenga hii iliyoko nyuma yetu ambayo ni kia hapa Kibirizi, lakini na kuna mahali kwingine tunajenga ambako ni Ujiji. Ndugu waandishi wa habari, hapa nyuma yetu tunajenga gati ambalo litakuwa linasaidia upakiaji na upakuaji wa mizigo yetu kwa maana ya kurahisisha shughuli za bandari. Gati hili litakuwa na urefu wa mita 256. Tunalijenga kwa zege gumu, lakini pia tutaliboresha kwa miundombinu mingine kwa maana ya haya maboti yaweze kupaki katika mazingira ambayo yataweza kufanya shughuli zake za upakuaji na upakiaji kwa urahisi, tofauti na ilivyokuwa awali.
Na maboti haya labda yanafanya safari zake wapi na shehena kutoka wapi labda?
Kwa eneo hili la Kibirizi tuna aina mbili za maboti ambayo yanafanya shughuli hapa. Tuna maboti ambayo yanabeba abiria kupeleka kwenye sehemu mbalimbali katika ziwa Tanganyika, lakini pia tuna maboti ambayo yanabeba mizigo ya ndani, lakini na mizigo mingine ya kwenda nje ya nchi.
Labda ukiangalia mwanzo shehena iliyokuwa inaletwa hapa na mkimaliza hii ujenzi wa gati, malengo yenu hasa ni nini?
Malengo ya mamlaka ya bandari kwa maana ya kuboresha gati hili ni kuweza sasa kufanya kazi katika tunasema double handling, kwa maana ya tuna uwezo wa kupakua, wakati huo huo tuna uwezo wa kupakia maboti mengi kwa wakati mmoja, tofauti na sasa hivi boti zinapakia na kupakua katika eneo finyu, lakini pia katika miundombinu ambayo sio rafiki.